Nimegundua mke wangu yule mkuu ananipenda sana. Sasa nataka huyu auawe haraka sana. Umesikia? Nimesikia jina langu Nyembe.
Ndio. Na mwenyewe nitaka nikwambie hivyo hivyo. Unasikia? Yaani Nyembe ushatajwa wakuue wewe.
Yaani wewe uwezi mimi kunisaliti kijinga jinga. Wewe nampata huko.
Usiwe na kiagamile.
Kaniuti.
Tili tala.
Nina hasira sana.
Huyu atakuja mwenyewe nyumbani. Usiku wako.
Ha? Nakupenda mimi wewe. Kumbe kuna mambo yanaendelea.
Twende nyumbani. Atakuja tu. Kuku wako mwenyewe manati ya nini? Turudi nyumbani, atakuja tu. We nyoka mfupi, huu muda wako balaa linaanza. Si umelianzisha? Ngoja nilimalize. Naona tayari ushaungana na dada yako. Dada yako wenyewe na mind kweli. Dada yako mwenyewe namtamani kweli. Alinivunja kiuno. Ngoja sasa nimuoneshe. Alijua jina la baba yangu na babu yangu. Alijua tena ni yule yule kiwembe wa manyoka, yule yule kiwembe wa majoka. Wote wawili na waua mimi mwenyewe kwa mikono yangu mpaka nichukue nguvu zenu. Na nikichukua nguvu zenu na kuwa bonge la bwana.
Nakuja.
நாகதேவதை நானே, சிவநாதமாக வருவேனே, நடமாடும் நாகினி நானே, நீ வா. மாய பௌர்ணமி விண்ணில் அதில் மாறும் வண்ணமே என்னில், ஒரு காதல் உள்ளதென் கண்ணில், நீ வா.
Unajua yote nilokuambia hapa ndo yale yale. Yule anakusaliti. Tena wasaliti kama hawa sio kuacha kabisa. Ni nyembe. Uboya zamani. Haya, yule pale. Angalie. Kama mwema vile. Huyu mwanamke kweli msanii. Huyu hapa. Yule Kagamile. Mwache. Yaani alijua tu kama dhaifu. Anakuepia anachechemea. Si anajua utampetipeti. Sasa hapo cha kufanya kimoja. Ukiingia ndani usimwache salama kwanza. Anajifanya anachechemea. Mbandue. Mimi nakujua unasifika kwa kupeleka moto. Mpelekee moto mpaka kieleweke. Usiwe na hasira. Wewe usifosi kujamba. Ukiwa na hasira utajinyea. Sasa umeona kwamba wasaliti hawatoki mbali. Kuna siku tulikaa hapa hapa akakwambia kwamba wasaliti upo nao karibu. Nadhani sina haja ya kuongea sana. Wewe mwenye mtu mzima, viuchebe uchwala unavo. Wanawake kama hawa ukiwapata hawa wawili, kwisha habari yako. Unawaza nini kichwani kwako? Iko unachokiwaza kakifanye, kamuue, kamuue humo ndani. Yaani unakaa na msaliti afu unamwacha, kamuue. Mwenyewe katangulia ndani.
Sikutegemea kama wewe unaweza kuwa mnyama kiasi hiki. Utaendelea kuwa mtumwa mpaka lini, Kiwembe?
Du, yaani kuanza na kuanza Unanilaumu? Nisha, sina lengo baya na wewe, wala sina nia mbaya na wewe, na wala sikuhitaji, ila kilichokufanya mpaka sasa hivi uwepo hapa ni hizo nguvu zako.
Sasa hivi najikuta mwili wangu unakimbia kwa spidi bila kuchoka. Hata sijui umekutwa na nini mwili wangu.
Hayo ni mafunzo niliyokupa, na unatakiwa utumie akili na hisia. Utakimbia kama mimi ninavyokimbia.
Na wakati nipo katika mafunzo, kuna watu walikuwa wananisumbua. Siwajui wakina nani. Nimejitahidi kuwatoka, lakini siwafahamu.
Wale ni watu pori, kazi yao kuchukua wanawake, kuwabaka na kuwala.
Sasa itakuwaje katika haya mapori tunavyoishi nao wale watu?
Wale ni watoto wadogo sana, achana nao. Tutadili anayewatuma, sio wale. Wale muda huu sio kudili nao.
Kiwembe, naomba unisikilize. Namhitaji mjomba wangu na Mansuri akiwa salama, tena wasiwe hata na kovu. Hayo mambo ya nguvu mimi sielewi.
Hilo ondoa shaka, wale nipo nao na nawajali kama unavyowajali wewe, ila nataka nikukumbushe na ndugu zako tena, hata wale waliokuwepo nyumbani naweza nikawachukua. Kikubwa ni makubaliano yetu mimi na wewe. Nataka uungane na mimi ili tumpindue Minyembe madarakani, maana Minyembe anaongoza vibaya. Cheki, mpo uchi, ni udhalilishaji, hujavaa kitu kabisa.
Kiwembe, wewe unahitajika upewe tuzo. Unaweza sana kueleza. Yaani mtu akikudanganya mara moja, hilo ni kosa lake, lakini mtu anapokudanganya mara mbili, hilo ni kosa langu. Unadhani naweza tena nikakuamini? Mimi sio chizi. Kitu muhimu pekee kwa sasa na muhimu ni kuhusu mjomba wangu na Mansuri, na wahitaji wakiwa salama na wasiwe hata na kovu. Hayo mambo mengine sijui ya nguvu sijui ya nini, mimi hayanihusu.
Kumbuka nina ndugu zako, tena ukileta mzaha hata wale nitawachukua wabaki nyumbani.
Ila kuna jambo moja tu unatakiwa ulijue. Nataka nikufunze uchawi.
Uchawi? Uchawi mimi sitaki. Unaona Minyembe kutumia uchawi wake ananyanyasa watu katika kile kijiji. Uchawi mimi sihitaji.
Hivi unadhani usipojifunza uchawi utaweza kumdhibiti Minyembe?
Nitajifunza wapi sasa?
Mimi nitakufunza.
Ina maana wewe ni mchawi?
Hapana, mimi sio mchawi. Muda unaenda, tuondoke kwenye mazoezi.
Nguvu zako nitazipata hata kama ikiwa taratibu. Unachojisaulisha, mimi ni mtafutaji wa kweli, na mtafutaji wa kweli hachoki. Pindi nitakapozipata nguvu zako, himaya ya Dragon ile ndo na kielele sana, himaya ya nyoka pia ina kielele. Sasa nikikusanya nguvu zote, nikija kuchanganya na nguvu zangu, nitakuwa ni bonge la bwana, nitakuwa ni mtu mashuhuri na mtu mwenye nguvu. Wewe utanipa tu hizo nguvu, mimi si zombi.
Kiwembe vipi?
Safi.
Za kutoka hapo huko?
Huko nilipotoka ni kwema kabisa.
Ila mmepotea. Niambie.
Nimekuja na taarifa nzuri yenye bashasha ndani yake. Sasa hivi nimetoka kijiji cha pili. Simfukwe na familia yake wameandaa sherehe. Yaani Simfukwe family wameandaa sherehe kubwa ya harusi. Mbona ufurahi?
Endelea na kusikiliza.
Ndio. Nimekuja kukupa taarifa. Simfukwe anataka akakuoa. Na sherehe iliyoandaliwa huko ni kwa ajili yako.
Kuolewa? Ghafla tu hivi Kiwembe?
Ni kweli ghafla, lakini kama unavyojua waliondoka muda kwa ajili ya ndugu zao kule.
Kuolewa ghafla tu hivi? Hapana. Kwanza mimi ndo nimeachwa kwenye huu mji. Mashamba yote unaona mimi ndo nimekabidhiwa. Niangalie mji. Kakangu sasa hivi sijui yuko wapi. Mdogo wangu kama unavyojua sijui ndo kabisa yuko wapi. Sasa unavyoniambia nikaolewe, haiwezekani Kiwembe. Huyo Simfukwe unamzungumzia huyo. Kwanza alinitoroka hapa, hata sijui mwenyewe yuko wapi, yeye na familia yake ndio kwanza hata siwaone. Alafu nikaolewaje na mtu ambao amenitoroka? Angekuwa ananipenda kweli angebaki akanipa taarifa yeye mwenyewe.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye nimekuletea taarifa ya ndoa unakataa? Kwa hiyo mimi nimetoka huko nilipotoka, nimepoteza muda wangu bure. Hivi wewe hutaki kuolewa?
Hapana Kiwembe.
Hutaki ndoa?
Hapana.
Wewe ni mwanamke mpumbavu. Yaani nimetoka huko nilipotoka kukuletea taarifa ya ndoa unakataa?
Hicho kitendo hakiwezekani Kiwembe, hapana.
Wewe.